Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Historia ni kitu cha muhimu bana, asikwambie mtu, na historia inapowekwa basi ni vizuri zaidi kuja kukumbushia kizazi ama vizazi ambavyo hatukuwepo, lakini kwa ajili kuna historia, basi sisi ambao hata hatukuwepo na tumeweza kuikuta historia ambayo iliweza kuwekwa. Historia hii iliwekwa na wahasimu kati ya Simba pamoja na Yanga, na leo tarehe 19 kiongozi wa Simba, namzungumzia ofisa habari wa Simba Sports Club Haji Sunday Manara de la Bosi, huyu ameamua kukumbushia kitu kilichotokea miaka kadhaa iliyopita tarehe kama ya leo kati ya Simba pamoja na Yanga. Naitwa Rehema Kavishe nitakayekuletea habari hii ambayo inakumbushia historia iliyowekwa kati ya Simba pamoja na Yanga, ambapo Haji Manara ameamua kutukumbushia, na hii yote ni kwa ajili ya utani zaidi pamoja na kuwaumiza wapinzani wao. Zaidi kwa zaidi, msemaji wa Yanga hapa namzungumzia Dismas Ten, basi na yeye lazima na yeye ataenda kufukua makaburi yake na yeye aweze kuweka bayana nini kilishatokeaga baina ya Simba pamoja na Yanga. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara leo asubuhi aliweza kuposti picha ambayo ni gazeti la Uhuru la miaka hiyo ya 1977 ambapo ilikuwa ina kichwa cha habari kinachosomeka kwa maandishi makubwa kabisa, Simba 6 Yanga 0. Ni katika ligi ya taifa, enzi hizo ikiwa inaitwa ligi ya taifa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kaposti picha hiyo na ameandika maneno yaliyosomeka hivi: leo katika historia, tarehe kama ya leo mwaka 1977 mabingwa wa nchi Simba Sport Club iliitandika klabu ya Yanga magoli 6-0, ikiwa ni idadi kubwa zaidi ya magoli kuwahi kufungwa kwenye mchezo mmoja baina ya timu hizo mbili kubwa nchini. Wafungaji wa magoli hayo ni Abdalla Kibadeni matatu, Jumanne Hassani Msimenti mawili na moja la kujifunga toka kwa beki wa Yanga Selemani Saidi Sanga. Ni vizuri kujikumbusha historia hizi ukizingatia siku hizi somo hili la historia halitiliwi mkazo hususan mashuleni na hata huku mitandaoni. Bana, ilikuwa tu ni ujumbe huo kutokea kwa Haji Manara akikumbushia kilichotokea tarehe kama ya leo mwaka 1977 ambapo Yanga waliweza kupokea kipigo cha mabao 6-0 dhidi ya Simba, na ameamua kutukumbushia historia. Kwa ambao ulikuwa hujazaliwa na ni shabiki wa Yanga, basi chukua hii kwa faida yako kwamba umekumbushiwa ni historia ambayo umeletewa kupitia kwa Dela Bosi Haji Sunday Manara. Ameweza kutukumbushia nini kilitokea tarehe 19 mwaka 1977 katika ligi ya taifa. Yanga walipokea kipigo kizito kutokea kwa Simba. Dondosha maoni yako hapo chini kama ulikuwepo enzi hizo, ilikuwaje kwaje? Na wewe pia kama unafuatilia historia, basi historia zingine ambazo unaweza kutuletea ama kucomment hapo chini, basi na sisi tunaweza kusogezea live kabisa. Naitwa Rehema Kavishe nilikuletea mchongo huu. Hakikisha kwamba umesubscribe, kulike pamoja na kushare. Nikwambie tu bye bye.